Ya Jibril, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi. Si jambo dogo, ndo maana nikaja kukuapizeni kwamba Mwenyezi Mungu kumbe naye ana tabia ya kujigamba. Mwenyezi Mungu kumbe ana tabia ya kujifakharisha, fakharun, anajibahi, yatabaha bikum. Mwenyezi Mungu anajigamba, anajifakharisha kwa sababu yenu nyinyi. Anajigamba kwa nani? Kwa viumbe watukufu, inda malaikatihi, mbele ya malaika zake. Sasa mimi kama mtume wa Allah, Jibril alishangaa Mwenyezi Mungu majigambo zake kwamba mtizame mzee Abubakar, mtizame Sheikh Asante, mtizame kadha. Sasa kwa nini nisije kuangalia kuna nini khas? Jamani, sijui anielewa, maanake hadithi hii imekuwa mashuhuri mpaka imechoka masikioni. Kila leo taka mapya tu, hakuna kheri ngeni. Sasa vikao hivi kwa macho si vikao, lakini kwa ainul yaqin, macho hasa ya moyo, mabwana, kama leo ulikaa pahala na mama yako, kama leo ulikaa pahala na mshona viatu, kama leo ulikaa pahala kwenye kijiwe cha kahawa, wallahi ukakaa na kikao hiki, vikao vyote hivyo havina thamani hata ungekwenda Ikulu. Kama kikao hiki tukawa tunamtaja Allah. Hivyo ninavyokuambieni sasa, huko kunajifaharisha Mwenyezi Mungu hivi sasa anajibahi, anajigamba, na tunatajwa majina, na kuna malaika spesheli wanatafuta hilaku dhikr, vikao hivi, na wakiviona viko bombomu viko wapi, wanasema halummu ila hajatikum, halummu ila hajatikum, na ninyi nyinyi njoeni kwenye kusudio lenu, haja yenu, vikao. Basi malaika hutelemka na hutufunika kwa mbawa zao. Kuna malaika wana mbawa 2, mbawa 4, mbawa 6, mbawa 10, wanatufunika kwa mbawa zao. Lakini pia mwisho wa vikao hivi kuna hadiyatan mardhiya, kuna zawadi kubwa ambayo zawadi hii wallahi mimi naimisi, naitamani. Ewe Allah uliumba mbingu na ardhi pasi ya nguzo, naomba zawadi hii unipe mimi mwanzo. Ni zawadi kubwa sana. Zawadi yenyewe, inna jahannama kanat mirsada litaghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz. Zawadi hii Mungu anipe. Kuna kiumbe kinaitwa moto. Adhabu ya moto ni adhabu ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ni makosa kumchoma mwizi moto. Ni makosa nyoka na unyoka wake usimwadhibu kwa kumchoma moto. Na moto ni adui wa Muislamu. Nyumba ya sahaba iliungua, Mtume asema mkilala itfi'un nar, mkilala zimeti ni moto, kwa sababu moto ni adui yenu, ni adui mkubwa moto, kwa sababu moto usikie hivi hivi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Mwenyezi Mungu yeye la ta'khudhuhu sinatun, yani bidayatun naum, wala naum. Usingizi una majina mengi sana Kiarabu. Kuna sinatun, kuna raqada, yani hivyo minal-laili ma yahjaun, haja kalala, raqada amelala, sinatun binayatun naum, yani kuna sinatun ile kulala kwa kushtuka mwanzo mwanzo, kuna rukudi usingizi mrefu zaidi, lakini la hasiri Mwenyezi Mungu sifa zake halali wala haumchukui usingizi ile kidogo kama alitaka alale. Lakini sisi wote tunalala. Nabii Musa alimuuliza Mwenyezi Mungu, ala tanam, we hulali? Walillahi mathalul a'la. Mwenyezi Mungu ana mifano ya juu, huwa anajibu mara nyingine kwa mifano. Akamwambia khudh kasan min alma, chukua glasi ya maji ni kujibu. Akajaza maji, akakamata glasi, ambia amsik, ishike vizuri, iangalie, kisha ambia we shika tu. Mwenyezi Mungu akamporomoshea Nabii Allah Musa usingizi. Mara glasi kaachia, kishavunja. Mbona umeachia? Ambia ya Rabbi, usingizi umenipitia. Ambia na mimi nikilala, alladhi rafa'a sama bighairi amadin tarawnaha, mimi nimenyanyua mbingu pasi na nguzo huioni, nikilala yote inaporomoka ngazi. Nikilala na wewe unakufa hapo hapo, roho yako inatoka. Musa, silali mimi. Allah. Sasa mimi na wewe, askari mzito kwetu usingizi, popote utalala. Maanake Mwenyezi Mungu, walillahi junudu samawati wal ardh la ya'lamuha illa hu. Mwenyezi Mungu ana askari wengi mbinguni na ardhini, na hakuna anayejua askari wake ila yeye. Upepo ni askari wake, mara nyingine usingizi pia ni askari wa Allah. Chafya tu, chafya ni jambo kubwa, ikija unaacha yote chafya. Inawezekana unaongea mawaidha, ikija subiri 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 subiri, kwa sababu itakakuja chafya. Inawezekana unakula, ukitaka kufikisha tonge inakuja, unaweka pembeni kwanza, sasa uchafya yote hivi. Na usingizi, uwe juu ya mti utalala, uwe ndani ya maji, wale wanaosoma atia miguu yake ndani ya maji analala, uwe ndani ya darsa ukuta ushaondoka ushalala. Kwenye dhiki yoyote unalala. Si tulikwenda boda ya Angola Kongo, sehemu inaitwa Likasi, tulikwenda kwa ijtimaa. Kijana mmoja aliambiwa beba mashekhe, tulijuta kuzaliwa. Barabara ya mabonde, vumbi, mara nyingine kuna semi trailer njiani zimesimama. Alitupeleka mpaka tukasikia dhiki, hatukuamini kwamba tungetoka salama kwa chombo kile, sababu hakuna gari inakwenda ila imepunduka. Sasa yeye akaonesha ule uendawazimu wake. Tuliongea mpaka tulichoka wote ndani ya gari, tukasema tutieni nia kwa sababu tupo sabilillah, kila mmoja atie shahada, hapa ni kifo tu, hatutoki. Tunasema chini chini, mtu hajafanyiwa hata targhibu, mvuta bange mnampa aendeshe mashehe, hii ni hatari. Lakini safari hii tulikuja kumuelewa yule kijana baadaye, ni safari ndefu mno. Ni safari, wajua nchi ya Kongo ni kubwa, waweza ukasafiri hata siku tatu ndani ya Kongo. Kuna baadhi ya sehemu mpaka uruke kwa ndege Kongo hii. Tulitembea alafu tulikofika tukafika asubuhi tena. Akasema mashekhe, mlikuwa mkilaumu, mimi nimepewa, najua mtapiga kelele, lakini baadaye mtanishukuru kwa sababu hiyo jitima yenu msingewahi, na nimepewa mimi kwa sababu ndo hodari wa hii njia.
Sasa kwa sababu tulitembea usiku mzima, hofu, hasa ukiwa dereva kama mimi. Najuaga dereva amwamini mwenzie, najua hiyo hofu hofu hofu, lakini kuna kiumbe sinatun, usingizi. Basi kelele zote ziliisha, mwanaume usingizi alikuja, bwana wewe utatuumiza wewe. La ilaha illa Allah. Unajua umauti uko mbele. Kila mmoja ameelezea, shekhe, vipi ulilala? Ah, nilizuia lakini nilishindwa bwana, nililala nikaona nimwachie Mungu. Yaani pale niliposhindwa hasa nimeona nimwachie Mungu. Kwengine ulimwachia. Nini maana ya kusema hivi? Sehemu hii huwezi kulala maisha. Sehemu hii huwezi kulala. Huwezi kulala ndani ya moto. Huwezi kulala ndani ya shimo la moto wa Jahannam. Huwezi kulala. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuchagua adhabu nyingine, hii hapa. Duniani tu hapa, ukalie moto, ukanyage kaa la moto, usingizi wote unakwisha. Hii hapa. Usiseme motoni Jahannama kuna kulala baadaye. Na huo moto uko wa aina nyingi, kuna Jahannama, kuna Jahim, kuna Sa'ir, kuna Saqar, lakini kuna Hawiya. Alqariyatu malqariya wama adraka malqari'a yawma yakunu an-nasu kalfarashil mabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Allahumma ij'alna minhum ya rabbi. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yule mtu ambaye atakayekuwa mchache wa matendo mazuri, dhambi nyingi nyingi, mabaya mengi mengi, amali njema hana. Na mwingine anazo amali njema lakini kazi haribu kwa sababu amekosa akhlaki njema. Ulimi wake kuchakutwa usengenyi, ulimi wake fitina, haki za watu wanachukua, akikopa harudishi, dhalimu, amedhulumu, amedhalilisha, amefedhehesha. Laqad akala mala hadha. Mtume asema ataturuna muflisun, mnamjua aliofirisika? Ambia naam, laisa lahu mata'un wala dirhama. Muflisi ni yule ambaye hana starehe, hana pesa, hana noti. Mtume asema sio huyo almuflis. Muflisi wa kweli ni yule mtu ambaye yati yauma alqiyama bihajjin wa siyamin wa zakatin, ni mtu amekwenda hija mara 100, wenzie hata mara moja hawajaenda. Wake amefunga somo za Ramadhani 60, zaka ametoa kwa utajiri wake na sadaka. Walakin laqad shatama hadha, alimtukana huyu bila sababu ya msingi. Walaqad akala mala hadha, amekula mali ya huyu bila sababu ya msingi, na amemghibu, amemsengenya huyu bila sababu, amemfitini huyu, amemfunga huyu, amemuua huyu. Huyu ndo muflis, huyu ndo muflis. Hizi mali zake zote njema hizi zitachukuliwa, wapewe watu wote aliowadhulumu siku ya Kiyama. Wewe umzini binti wa mwenzio, umharibie usichana wake, ufikiri inauma kiasi gani? Alaisa Allahu biahkamil hakimin. Aya hii ikisomwa ni sunna kusema bala, hata huko ndani ya sala. Alaisa Allahu biahkamil hakimin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu wa amilu salihat. Binadamu amepewa ubora huo, sura hiyo nzuri, kisha tukamrudisha chini ya walio chini kwa kumpa uzee au kwa kumpeleka motoni. Zote ni tafsiri. Yani ukienda motoni afadhali ya nguruwe kuliko wewe. Sasa nguruwe haendi motoni. Thumma radadnahu asfala safilin. Ukimwona mende usema piga dawa mende waondoke hao, kwa sababu sio viumbe bora. Lakini wewe ukitupwa motoni umekuwa chini zaidi ya mende. Thumma radadnahu asfala safilin. Isipokuwa walioamini wakatenda vitendo vizuri, vitendo vizuri tena sio vizuri kidogo. Asema Allah, alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mmeumbiwa uhai na umauti, mjaribiwe nani atakayefanya hasanu amala. Sio matendo mazuri, ahsanu, vitendo vizuri zaidi. Kama ni dhikri, wengi wanafanya dhikri, sema mimi nitafanya dhikri bora zaidi kuliko wote. Kama ni sala msikiti huu wa leo, basi mimi nitasali sala bora zaidi kuliko watu wote. Kama ni tilawati alqur'ani, basi mimi nitasoma kisomo kizuri zaidi kuliko wote. Allah, inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mazuri. Inna Allaha tayyibun la yaqbal illa tayyiban, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapokei isipokuwa vizuri, na anataka vizuri vya hali ya juu. Allah hataki bidhaa mbovu, anataka quality, amali yenye ikhlas, amali yenye ujuzi, amali yenye hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa moto hulali motoni, ukiingia ni udhalili mkubwa. Lakini huo moto wenyewe kuna moto mdogo, fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya. Allah anauliza wama adraka ma hiya, mamako wewe ni moto wa Hawiya. Unajua maana ya Hawiya wewe? Na makawanda kama haya inatokamana na vikazi kama hivi. Ina maana ukikaa vikao hivi hivi sasa, mkitoka hapa, kila mmoja ajibarishirie hii zawadi kaipata. Yani hapa tupo washing, kuna car wash. Sasa leo tuko people wash hapa. Leo hayaoshi magari kutokamana na matope na hauli. Sisi kukaa humu ndo tunajiosha. Kunatangazwa mbinguni, wala si kunatangazwa sijui ikulu ya wapi wala Marekani wa wapi wala Saudia. Kunatangazwa mbinguni, kumu, simameni, nendeni kwenuni, majumbani mwenu. Qad budila sayiatikumul hasanat, kumu maghfuran lakum. Kwanza simameni nyote mlofanya liwati, Allah kashafungua safhatan jadidatan ma'aka. Wewe uliofanya liwati kwa kikao hiki, Mwenyezi Mungu kasha delete. Wewe uliofanya zinaa mara 10 mpaka ukaitwa kifagio cha mtaa, wallahi laqad fatahta safhatan jadidatan ma'a Allah, umefungua peji mpya na Mungu, huna dhambi. Walaqad budila sayyiatikumul hasanat, na yule aliyofanya hayo madhambi yote yanabadilishwa kuwa mema. Angalia Mwenyezi Mungu alipokuwa karimu. Hii ni naatu kubwa, sifa kubwa ya ukarimu. Ufikiri vikao vya kukimbia hivi utafananisha na vile vikao, maanake kuna watu katoka hapa wallahi hajaenda bali hajaenda nyumbani, kaenda kwenye kahawa kwenda kuzungumza upuuzi na kusengenya na kusifu wanawake. Hayo ni majuto. Mwenyezi Mungu akikupa macho, tena ile macho ya moyo, ukawa unapenda vikao kama hivi, kama mzee wetu Sheikh Abubakar anavyosema, jamani, matunda hayo tuchume ngonyo ngonyo. Allah kamfahamisha wazee kama hawa hatoki vikao hivi, na si imamu yeye tu, si kwa sababu ni imamu. Maimamu mara nyingi ndio wa mwanzo kukimbia vikao kama hivi. Utamkuta kama yuko bize sana, unakuwa bize kwa jambo gani? Mgeni anakuja hasa msikitini kwako, analeta kheri, hata kukaa unaona kama panaunguza msikitini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupa taufiki ukakaa vikao hivi vya dini, shukuru sana. Sio kwamba eti zile dhambi zako ziondoke, sijui ujikaze, sijui Hapana bwana, inna lillahi nafahatin. Wanawachuoni wasema Mungu anaofa jamani. Fata'aradhu biha almubadala, msiache ofa, msiache kabisa ofa. Kwa hiyo vikao hivi, wenye madhambi, la taqnatu min rahmatillah, la tayasu min rauhillah, msikate tamaa kwamba la, kumbe moto wenyewe ndio hivi. Wallahi wabillahi watallah, tukiwa tuna tabia ya hivi vikao kuvisachi kuvikaa, ndio maana nikakwambieni kwa macho ya kawaida hamwezi kuelewa chochote, lakini yule mtu ambaye ana ainun hada, mwenye jicho kali, hatokubali siku impite akose vikao hivi. Huo moto utausikia masikioni tu, hutouona maisha. Huo moto hivi sasa si jambo dogo. Wazee umri umeisha, japo kufa si umri. Yoyote miongoni mwetu akidondoka hapa amefanikiwa. Shortcut kila dakika si tunaasi bwana. Leo nani ataniambia hajaona mwanamke leo? Nani ambaye leo hajatizama mwanamke? Ile nadhrat masmuma, kutizama kwa sumu ambao ni sahamu min sihami Iblis, mshale miongoni mwa mishale ya Iblis. Nani hakutizama mwanamke? Ambaye hajatizama makalio yake, katizama machuchu yake. Alam naj'al lahu ainain, hatujakupa wewe macho mawili. Allah akikuuliza hivyo, ina maana badala yake kuna kipofu, hajui chakula chake, hajui mchana unaingiaje, moto ukizuka kule watu wanakokimbia, yeye ndo anakimbilia kwenye hatari. Wewe upewe macho bure bure, unaona bidhaa ndogo hii. Na yareti ungeona ile hasira ya Mungu inaoshuka kwenye lile jicho baada ya kutizama fitna, yareti ungeona, ungemwomba Allah saa hiyo hiyo alifanye kipofu usione tena. Si wazee wanatizama, vijana ndo balaa, hata hofu hakuna tena kabisa, hakuna hofu. Majalis dhikr. Kwa hiyo ukikaa katika vikao hivi, Amir al-Mu'minin Umar alivielewa hivi, alikuwa kila akimaliza anashangilia, anafurahi. Anaulizwa kwa nini unafurahi? Ambia mwenzenu mimi nina mabaya mengi sana kipindi cha jahilia. Sasa ikiwa vikao hivi vinabadilisha, basi nitakuwa na mema mengi kuliko nyinyi. Na haya hayamshindi Allah. Yeye Allah anachotaka tu taa. Mpaka wakauliza wenye kuuliza, ya Rasulallah, ewe Allah. Hadith kudusi hizo. Kuna mwingine hivi vikao hajaja darsa, pengine kuna mtu mmoja anamdai, kaona hapa hapa ndo nitakapompata hapa. Yani haya si mambo yake kabisa. Huyu naye vipi? Angalia Allah alivyokuwa karimu, ambia huyo naye pia anavutiwa madhambi. Je, wewe uliokusudia hasa? Waislamu, baada ya targhibu ya vikao, si busara wala si adabu wala si mapenzi endapo mwezi huu aliozaliwa Mtume Muhammad nikaacha kuzungumza matukufu yake, na wakati wanataqat bihamliha kullu dabatin liquraishin biafsahi lisanul arabiyya, nikaacha kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye hata wanyama walizungumza wakati wa kushika mimba yake Mtume Muhammad. Japo nalo hilo ni dogo tu, kuna makubwa zaidi kuliko hayo. Kwa hiyo tumzungumze Mtume, tuijue daraja yake, tuijue sharafa yake. Sunnati tafadhul, Mwenyezi Mungu anatukuza mambo. Yani sisi tukimuadhimisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hatukosei. Hivi ndio inavyotakiwa, kwa sababu ni mtukufu zaidi. Mwenyezi Mungu katika makhalukati la vitu, kuna baadhi ya vitu anavitukuza, anavipa ubora kuliko vingine. Kuna misikiti ambayo ni bora kuliko misikiti mingine, lakini pia binadamu ni bora kuliko viumbe wengine, na binadamu wenyewe wanazidiana. Wabora wa binadamu ni mitume, na hao mitume wenyewe, tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, kuna baadhi ya wengine ni watukufu zaidi. Katika mitume kuna watano wanaitwa ulil azmi: Saina Nuhu, Saina Musa, Saina Ibrahim, Saina Isa, Sayyidina Muhammad. Our five stars: Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammadur Rasulullah. Hao wanaitwa ulil azmi. Yani ulil azmi wana majukumu kwanza makubwa kuliko wenzi wao wote. Hawa ndio top wa mitume, na hawa ulil azmi wenyewe top wao wa mwisho ni miskul khitam Muhammadur Rasulullah. Yani mtume yeye ndio imamu wao. Tumeelewana? Mwenyezi Mungu vile anavyofadhilisha hata katika malaika. Nisijibu mimi, nikuulizeni nyinyi, nipeni jibu. Malaika mbora kuliko wote nani? Jibril. Malaika ni wengi. Mnaujua utukufu wa Jibril nye? Kuna malaika pengine ana bawa moja, kuna malaika ana mbawa mbili, anaruka kwa mbawa mbili zile, mwingine ana mbawa nne, mwingine ana mbawa sita, mwingine ana mbawa 10, mwingine ana mbawa 50. Jibril utukufu wake lahu 600 janaha, yeye ana mbawa 600, na ubawa mmoja hizo rangi zake ni rangi zote za dunia nzima. Ubawa mmoja, ubawa wa pili rangi zake duniani hamna. Na mbawa zilivyokuwa kubwa, baina janahin ila janahin kasamai wal ardh, ubawa mmoja mpaka mwingine ni sawa na upana wa mbingu na ardhi, ubawa mmoja tu. Jibrail ana bwawa huko mbinguni kwenye arshi ya Allah, huko wingu wa saba ana bwawa lake Jibril. Anaingia kwenye lile bwawa, akiingia anaenda kurenew rangi zake zinamemetuka. Kwa siku anaoga katika bawa lake mara 360 kwa siku. Jibril ni kiumbe mzuri mno, ni kiumbe kaumbika, la yasifu alwasifun, ni kiumbe mheshimiwa Jibril, ni kiumbe amiri, malaika wote wakimuona saluti juu yao. Alafu ni kiumbe Mwenyezi Mungu kampa nguvu, anaruka, anatembea, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Ni kiumbe ambaye Jibril sifa zake ana nguvu, anatiiwa, ni mwaminifu. Jibril ni kiumbe mtukufu mno. Hakuna malaika mtukufu na mwenye heshima mbele ya Jibril. Na ndio maana kwa uaminifu wake peke yake kapewa amana ya dini kuleta kwa mitume wote dunia nzima. Peke yake kapewa amana ya kuleta dini kwa mitume na kushusha vitabu kwa mitume, ili mitume kama Allah alivyosema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kila zama tulipeleka mtume, mtume aenezee watu dini. Dini ni kitu muhimu, tulimwamini Jibril tukampa.
Jibril kwa utukufu wake, fanazala ila Adamu 12 marra, basi Jibril akaleta dini na kumteremkia baba Adamu mara 12. Fajaa ila Nuhu 50 marra, na utukufu wake akamletea dini mzee Nuhu mara 50. Fajaa ila Ibrahim 42 marra, akaja kwa mzee Ibrahim 400 marra, akaja kwa mzee Ibrahim mara 400. Kisha akaja kwa mzee Musa mara 42. Fajaa ila Isa ruhullah 10 marra, 10 marrat. Kisha akaja kwa Nabii Allah Isa mara 10. Lakini alipokuja kwa Mtume Muhammad na utukufu wake alikuja mara 24,000. Umeelewa? Kwa sababu anakuja kwa mtukufu, kwa hiyo kwa mtume peke yake alikuja mara 24,000. Hakuna hata mtume mmoja amejiwa mara 500, lakini yeye amejiwa mara 24,000. Yaani Jibril kwa mtume cha mtoto, Jibril kwa mtume cha mtoto. Na siku moja alimwambia mtume, qallabtu masharika al-ardi wa magharibaha walam ara rajulan afdala min Muhammad. Hadithi ya Imam Baihaqi, Mama Aisha amesimulia. Mtume asema, qala li Jibril, aliniambia Jibril, nimezunguka mashariki ya dunia na magharibi yake, sijawahi kuona kiumbe mtukufu kama we Mtume Muhammad, mpaka mimi nimekuwa kidampa natumwa kwako. Habibur Rahman, kipenzi cha Allah. Ina maana mtume jamanini, fahuwa basharun la kalbashar. Mtume jamanini ni mtu, lakini bado si mtu kama mimi na wewe, kwa sababu si unajua ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Sasa mimi nakuambia usiseme ashhadu an la ilaha illa Allah. Ukisema tu ashhadu anna Muhammadar rasulullah, Allah karidhika, umeshasema na ashhadu an la ilaha illa Allah. Jibril anamwambia, unaijua tafsiri ya aya hii? Warafa'na laka dhikraka, tumenyanyua utajo wako. Maana yake idha dhukirta dhukirtu ma'i, nikitajwa mimi lazima utajwe nawe. Ina maana mafumu yake ukitajwa we Mtume Muhammad, Allah kesharidhika naye, ushamtaja Allah. Na ndio maana baadhi ya aya zinaeleza ukimpa mkono mtume umempa mkono Allah. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Anayepeana mkono na wewe Muhammad ajue moja kwa moja direct amepeana mkono na Allah. Ndio maana sifa nyingi za Allah kazijalia kwa Mtume Muhammad. Wa itakulu lilladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi. Yani hapa Allah anasema mtume naye ananeemesha. Ulivyomwambia yule ambaye Allah amemneemesha kwa kumpa Uislamu, na wewe ukamneemesha kwa kumlea Zaid bin Haritha. Hapa Allah anamwambia mtume na wewe umeneemesha. Wa kana bil mu'minina raufur rahim. Ar-rauf, hakuna taaliki Abdul Rauf wala Abdul Rahim. Kwako wewe tutatia taaliki, wewe Abdul Majid, wewe Abdul Latif, lakini kwa mtume hakuna cha Abdul Latif. Wewe unatia tu Latifu, Khabiru, Raufu, Rahim. Ndo maana alishushiwa kitabu kizito. Vitabu vinakwenda karibia 52 vya Mungu, hivyo vikubwa tu ndo Taurati, Zaburi, Injili, lakini zote zimemezwa ndani ya Qur'an.
Na unajua Qur'ani we? Wakati Qur'ani itakakushushwa mbinguni sasa inaletwa kwa wanadamu, ilionekana dunia hii ikiletewa itaungua mara moja, kwa sababu kwanza asili ya maneno ya Allah hayana herufi. Qur'ani wazee wangu imelezistiwa, imechujwa sana, angalau tuweze kuibeba, lakini pamoja na kuchujwa mpaka kiyama kuna herufi hazijulikani tafsiri yake. Twaha, nitafsirie maana Twaha nini? Utasomea hapo Twaha, maana utaishia hapo hapo. Nun wal qalami wama yasturun, Yasin. Haya, niambie Yasini nini maana yake? Mpaka kiyama utasoma hivyo hivyo, bakia hivyo hivyo tu. Kila mfasiri wallahu a'lamu bimuradi, yani Mungu mwenyewe ndo anajua siri yake. Je, isingechujwa ingekuwaje? Alif Lam Mim. Aya, lete tafsiri hapo, unatoa macho tu. Wallahu a'lam bimuradi, naye Mungu ndo anajua. Hapo imechujwa hapo. Law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aitahu khashi'a. Mlima Kilimanjaro ungeteremshiwa Qur'ani ungeyeyuka wote. Allah kwanza dhati yake ina nuru. Allah mwenyewe ukiacha maneno yake, Qur'ani si kiumbe. Mnisikie vizuri jamanini. Qur'ani si kiumbe. Ukisema makhluqatillah, viumbe wa Allah, shika adabu. Qur'ani si kiumbe bwana. Hadha kalamullah. Wanachuoni wengi walifungwa katika ishu hii kipindi cha Hajjaji. Yeye msimamo wake Qur'ani ni kiumbe. Qur'ani si kiumbe. Kiumbe kinabebwa bwana. Majabali si yamebebwa na ardhi. Nani anaweza kuibeba Qur'ani? Nani anaweza? Kwa sababu hiyo Qur'ani yenyewe inashushwa. Mtume mwenyewe sifa zake. Ndio maana anasema fahuwa basharun la kalbashar. Nisikilize kwa hili labda utatosheka. Maana kuna watu wengine anamuona mtume kama mjomba wake. Wewe huyu ni kiumbe kwa ile sura ya nje, lakini si kama mimi na wewe kabisa. Unajua pale Ghauri Thauri, pale Ghari Thaur, ukijua mtume si mtu wa kawaida. Saina Abubakari aling'atwa na nyoka kwenye lile pango wakati wamekimbia, akawa anapiga kelele, akamwambia ya Rasulullah, angalia natizama saqihim, miguu yao hao Makuraishi wakiinama chini watatuona. Mtume akamwambia la takhafu wala tahzan inna Allaha ma'ana, usiogope usihuzunike, we furahi, enjoy, Mungu yuko pamoja na sisi. Wale watu wangefanikiwa kumuona Mtume Muhammad, kulikuwa kuna kikosi cha ulinzi mkali wa malaika, dunia ingeishia pale pale kama wangethubutu kuingia pale. Fahuwa bashar la kalbashar. Zaid bin Haritha, babake Usama bin Zaid, katika safari ya Taif, Mtume kapigwa mawe. Zaidi anayazuia mawe yasimpate Mtume. Mtume ambia usihangaike na mawe, hangaika na damu yangu inaonitoka isije ikatua katika ardhi. Wallahi tone moja likitua katika ardhi dunia ishakwisha. Huyu sana wewe. Sasa Qur'ani si kiumbe. Ndio maana Mtume la kalbashar, si kama mtu kama mimi na wewe. Yeye peke yake aliweza kuhisi na kubeba neno zito la Qur'an. Malaika wenyewe walichemka. Suratul Fatiha ni nzito, yani wakati inashushwa uzito wake, nazalat ma'aha 80,000 malak, ilishushwa na malaika 80,000. Haya, tushusheni. Wanashusha maneno mazito.
Mbingu zote ziko wazi, iteremshwe iwekwe wapi? Dunia haiwezi, lazima iingizwe kwenye mashine maalumu, ipozwe. Mashine yenyewe ni moyo wa Mtume Muhammad. Unafanana naye huyu. Ikaja suratu An'am jumlatan wahida. Suratu An'am ikashuka na malaika 70,000 malaka, na malaika 70,000. Yeye mwenyewe anathibitisha mziki wake haukuwa mzito. Kullama jaani Jibril, kila anaponijia Jibril na akiniwekea maneno haya, anasema dhanantu nafsi tuqbadhu, dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqli alquran. Nahisi muda huo ninavyotingishwa roho yangu inatoka, min thiqli alquran, kwa uzito wa maneno ya Quran. Ikaja aya suratu Yunus na malaika 30,000. Ikaja ayat Kursi, aya nzito hii, na malaika 30,000. Na kuna aya moja tu inasema hivi, wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii mafumu yake yasema, Muhammad wasal man arsalna min qablika min rusulina, uliza katika wale tulowatuma kabla yako. Aya hii nzito hii sana, aya ndogo tu ni nzito, kwa sababu aya hii ni aya nzito ya tauhidi. Tunakuomba umuulize Nuhu, tulimtuma kabla yako. Muulize Ibrahim, tulimtuma kabla yako. Wasal man arsalna min qablika min rusulina. Je, kuna yoyote tulimruhusu akaabudu asokuwa Allah? Ndio maana ukakuta Qur'ani nzima ina aya 6666, juzuu 30, sura 114, lakini ina maneno matano tu. Huo ni muujiza huo. Maneno matano: at-tauhid, at-tabshir, indhar, qasas wa dua. Khalas, hayo ndio maneno ya Qur'ani ishaisha. Neno la mwanzo tauhidi, na aya hii ndo ikaja wasal man arsalna. Aya hii peke yake ilishuka na malaika 20,000, na aya hii haikushuka ardhini wala mbinguni, kwa taarifa yako. Na ndani ya mashafu kuna aya hizi sita hazikushuka ardhini wala hazikushuka mbinguni. Fahuwa bashar la kalbashar. Huyu ni mtu lakini si kama mjomba wako ya akhi. Tofauti kabisa, tofauti kabisa. Huyo Jibril huyo ni mkubwa. Ukifika mbingu ya saba kuna mti unaitwa mkunazi, mti mkubwa mno, Sidratil Muntaha. Huo mti ndugu zangu, jani lake moja linafunika dunia nzima. Jani moja huo mti, jani moja linafunika dunia nzima. Jibril na ukubwa wake ule, hata kwenye mizizi hafiki, hata tawi hafiki Jibril. Huo mti una mito miwili, hiyo mito yake miwili inanywesha dunia nzima. Ina mito minne, miwili iko ndani, miwili iko nje. Mmoja ni mto Nile, nyingine Furata. Chemchem zote dunia nzima inatoka pale. Ukiona maji bombom kule yametoka. Sasa hapo kwenye mkunazi hapo kuna nguvu na kudra ya Allah. Yaani ukitaka kuyajua maajabu ni pale. Walaqad raahu min ayatihi al-kubra, alienda kuona aya zile ishara kubwa kubwa za Allah. Mtume alichanganikiwa sana alipotoka huko. Yaani zile ishara nzito nzito za Allah aliziona kule mtume. Yaani mtume ameona mambo Jibrili yeye hajaona na umri wake. Walitoka mbingu ya kwanza, wakaenda mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne. Kwanza angalia, walitoka wakaingia mbingu ya kwanza.
Akamkuta baba yake Adam kakaa pale, ndo kwake pale. Akaingia mbingu ya pili, akamkuta Sayyidina Isa na mtoto wa shangazi yake Yahya bin Zakaria. Sayyidina Yahya bin Zakaria kaburi lake lipo ndani ya Masjidul Aqsa. Aliuawa na kina mfalme Herode. Baitul Muqaddas kaburi lake liko pale, Yahya bin Zakaria. Akaingia mbingu ya tatu, akamkuta Sayyidina Yusuf ametulizana pale. Akaingia mbingu ya nne, akamkuta kakake Nabii Allah Idris kafia pale. Akaingia mbingu ya tano, kamkuta ndugu yake Sayyidina Harun. Kaingia mbingu ya sita, kamkuta kaka yake Nabii Allah Musa. Alipofika mbingu ya saba, kamkuta babu yake Ibrahim. Wewe Muhammad kwako ni wapi? Wa ya arshi fastarimi ightanim. Wewe pako wewe angalau pale kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu, ule mguu wake ng'ang'ania pale, ightanim, pale ndio pako Muhammad. Wewe daraja yako sio mbingu ya kwanza wala ya pili wala ya saba. Hizo sio level zako wewe. Hizo level za wachini yako. Wewe kwenye arshi, na hiyo arshi Jibril hajafika. Walipofika mbingu ya saba, Jibril anasema mimi bwana na nguvu zangu mwisho wangu hapa. Hapa haturuhusi kuvuka hapa. Hakuna nguvu, hata ufosi vipi, kuna hewa inakurudisha na inakuunguza. Mtume akamwambia jaribu nione, na mimi mgeni huko. Ambia taqaddam ya akhi, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraktu. Nenda wewe, ukienda utaona utaenda, mimi nikithubutu mambo mengine hapo unasema tu inna lillah. Basi Jibril alijaribu kwenda kumridhisha mtume, alivyojaribu kutia mguu tu kapigwa na shoti kazimia hapo hapo. Jibril si mkubwa, automatically kanywe akawa kama ngumi hivi. Miujiza mikubwa kidogo tumpoteze Jibril, kidogo tumpoteze Jibril. Sio mnanielewa? Lakini hapa Muhammad aliendaje hapa? Hamuoni maajabu haya? Ukifika pale Isra, pale Palestine pale. Pale Palestine pale kuna miujiza pale. Kuna miujiza mingi pale Palestine pale. Kwanza kuna Kubatu Miraj moja, kuna kaburi la mzee Zakaria ndani pili, lakini kuna jiwe lile linaitwa Sakharatu Sharifa. Mnaijua Sakharatu Sharifa? Jiwe lile liloganda hewani, si mnalionaga lile jiwe? Lile jiwe lile lilitulizwa, lilikuwa likilia, lilikuwa likimfuata Mtume Muhammad aende nalo mbinguni. Liko pale Baitul Muqaddas pale, mpaka leo liko. Lilikamatwa, tulia, anarudi, halikubali. Itakaliende na Mtume Muhammad. Achana na mtume, ndugu yangu Muislamu. Huyu ni mtume wa Allah. Allah kamchagua na kampa mambo mazito na makubwa. Yaani wewe ukimpenda mtume, mapenzi ya Allah yamekuwajibikia wewe. Ukivurugwa na mtume, ukichanganikiwa na mtume, umefanikiwa sana wewe. Watu wa tablighi dunia nzima hawana ile sifu kwamba ndo wanachuoni wakubwa, bali hudharauliwa ndo madarueshi wakubwa. Lakini walivyojiigiza tu kivazi cha mtume, kula kama mtume, dunia nzima, mpaka hao Waarabu wenyewe kuliko shuka Qur'ani wanaenda miji ya watu hao kwenda kusoma dini. Ile mutaba mdogo wa Mtume Muhammad. Ya raiti wangechanganya na kumsalia mtume hawa, dunia nzima ingekuwa chini yao. Ndio maana sasa katika amali zote hutomuona Mungu kaenda hija, hutomuona Mungu sijui katoa zaka, Hutomuona Mungu sijui kasali, lakini jambo la kumtakia rehema mtume ibada hii mpaka Mungu anafanya, mpaka malaika wanafanya. Ushai kusikia malaika wametoa sadaka na zaka? Lakini malaika wote kuanzia Jibril mpaka leo wanamsalia Mtume Muhammad. Huyo Allah mwenyewe mpaka leo anamsalia mtume. Katangaza katika sura Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Aya hii ilishuka mwezi wa Shaaban. Ndio maana sema Shaaban shahri, Shaaban mwezi wangu mimi. Ndio maana mtu yoyote yule ambaye sifa yake kubwa ni kukithirisha kumsalia mtume, wallahi wabillahi watallahi, nirudie tena, wallahi wabillahi watallahi, huyu kwanza maisha ya maskini ya umaskini kwake hakuna. Yani mtu anayemsalia mtume ni faradhi kwake yeye kumiliki gari, tena si moja. Ni faradhi kwake yeye kumiliki nyumba, wala si moja. Na mimi nasema mimi miongoni mwao. Hiyo chukua hiyo, mimi nasema miongoni mwao. Na mimi sifirisiki no, labda siku niache kumsalia Mtume Muhammad. Ndio maana yeye mpaka viungo vyake vimetajwa ndani ya Qur'an. Yaani ukisema wa innaka la ala khuluqin adhim, hizi habari aliambiwa juu huko. Kwanza aya sita hizo kapewa huko juu. Hiyo ya mwanzo wasal man arsalna, za mwisho amana rasul mpaka mwisho. Tatu zingine wa mamina illa lahu maqamun maalum katika sura Safati kule. Kisha akaambia salma shi tatutwa. Haya, niambie utaka nini nikupe? Akaambia sina cha kutaka. Ittakhadta Ibrahimu khaliluka wa Musa kalimuka wa Isa ruhuka ya Rabbi. Makubwa yote yashaondoka, mimi niombe nini? Kipi kilichobaki? Mungu asema we kumbe hujui bwana. Ittakhadtuka habiba bwana wewe nimekufanya kipenzi kabla ya wewe Ibrahim mwenyewe sasa. Na haya yameandikwa kuanzia vitabu vya Taurati na Zaburi. Umeandikwa Habibur Rahman. Alafu status yako wewe kali. Status yako wewe kali. Anaumbwa Adam kuingia peponi tu, cha mwanzo anaona jina lako. Status ilianza. Ndio ile sahaba sema ya Rasul matabu ita, wewe ulitumiliwa lini? Asema mimi nilitumiliwa kabla ya Adam kuja duniani, mimi nimetumwa. Ndio maana ana fatihan khatiman. Mimi ni wa mwanzo na mimi ni wa mwisho. Yaani huyo mzee Adam mwenyewe alivyofanya majanga yake kutaka usalama, katawassul kupitia jina la Mtume Muhammad. Nabii Ibrahim zama zake mapema kabisa kaomba kuja kwa Mtume Muhammad, wa ba'ath fihim rasula. Yani tokea zama za Ibrahim status ya mtume ipo. Nabii Allah Isa kataja kabisa, yati min ba'di ismuhu Ahmad. Tunayo status sisi bwana, anakuja mtume anaitwa Muhammad. Status yake ilikuwa mapema, na watu wa Nabii Allah Musa ilikuwa wakihitaji ushindi katika vita vyao, walikuwa wakilitaja jina la Mtume Muhammad kutaka baraka nazo, kwa sababu jina la mtume lina baraka. Jina la mtume ukimpa tu mtoto wako wewe naye peponi. Imam Nasai amesema hadithi hii ni sahihi. Mtume asema man wulida lahu mauludun fasammahu Muhammadun lihubbin li au tabarrukan li fahuwa mauluduhu fil janna. Yani mtu akimpa mtoto wake jina Muhammad kisa ananipenda au anatafuta baraka maisha. Yani hata ukitaka upate maisha kwamba sasa mke wangu maisha yetu magumu, basi mmoja watoto wako wewe muite Muhammad. Unaona mchezo? Ili jina la peke yake hili. Unajua masahaba pia walikatazwa kumuita tu Muhammad, kosa la jinai. Hata wewe usiite Muhammad, ukome, usiite hivi. Kwa sababu Mungu mwenyewe hakumuita Muhammad. Hii ni heshima ndogo sana. Kina Adamu unaweza ukaita, japo pia sio vizuri, sema Sayyidina Adam.
Lakini Mungu mubasharatan, ya Adamu we siku nanta wazauji. Angalia baba mzima huyu Adam, kaa pale na mkeo. Si unajua ukiitwa huyu mzee wetu Abubakar, nani anaitaga hapa? Abubakar nani? Watu wote msikiti mzima watakung'onga. Utasikia Sheikh Abubakar, Sheikh Alfani, Sheikh Asante, Sheikh Uthman. Mimi nikikuona mubashara ukani Uthman yeye, takuangalia mara mbili. Sasa hao mitume wote wameitwa, ya Nuhu ihbit bisalamin minna, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, siyu ya Musa, niambie pahala ya Muhammad. Qurani nzima nakupa homework mpaka kiyama upate. Utasikia humo mmejaa ya ayuha rasul, ya ayuha muzammil, ya ayuha mudaththir, ya ayuha nabii, ya nisa annabi. Hakuna hata ya nisa Muhammad, hakuna hiyo, ila ametajwa mara hizi ili kupewa mara nne, kupewa heshima. Muhammadur Rasulullah wal. Ndio maana sisi tunaenda mbio kumridhisha Allah na Allah naye anaenda mbio kumridhisha Mtume Muhammad. Wala sawfa yutika rabbuka fatarda qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanwalliyannaka qiblatan tardaha. Kila kitu tu. Kwa hiyo ukisema wa innaka la ala khuluqin adhim, ukisema hivyo, yani mtume katajwa viungo vyake vyote ndani ya Qur'ani. Kule alivyoambiwa sasa, nimekupa mambo mengi, miongoni mwa mambo nilokupa, warafana laka dhikraka, nimeunyanyua utaji wako, alam nashrah laka sadraka, nimekunjua kifua chako, nimekupa heshima dunia nzima, utakaso, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ukisema hivyo, Qur'ani imetaja viungo vyote vya mtume. Ina maana Qur'ani imetaja jicho la mtume kwamba jicho la Muhammad haliwezi kutizama pale ambapo linatizama kwa kejeli, Mungu kesha alisifu. Khalwa ya mtume uko sirini, huko kwa mke na mume, kashasifiwa mtume siri yake, hawezi kufanya hovyo, bali atakuwa katika kiwango cha ubora mkubwa kila anachokifanya mtume. Ukiacha hapo, pia ametajwa viungo vyake, alam nashrah laka sadraka, kifua kimetajwa cha mtume, linuthabbitu bihi fuadaka, moyo wa mtume umetajwa. Pahala pengine ameapiwa umri wake ndani ya Qur'an. Mtume gani viungo vyake vimetajwa kama si Mtume Muhammad? Tupateni adhana la Mtume Muhammad hainyanyuliwi mpaka mbinguni. Lakini sala hii utakayoiswali imamu, ukiacha ndani yake kumsalia Mtume Muhammad, umebatilisha sala yako na umebatilisha sala za watu wote msikiti mzima. Hii adhana inayoadhiniwa hapa, hii adhana ni batili, kwamba ndani ya adhana haikubaliki mpaka ndani yake atajwe nani? Mzee, tuadhinie, usimtaje mtume uone Waislamu watakavyokuja juu.